Asante sana. Mimi naitwa Mhandisi Mohamed Besta, ni mtendaji mkuu wa wakala wa barabara nchini, yani TANROADS. Leo nimekuja kufanya ukaguzi wa mwanzoni kabisa wa ujenzi wa barabara hii ya kutoka Mbagala Rangi Tatu mpaka Kongowe, na ujenzi wa barabara hii ni wa kilomita 3.8 na utajengwa kwa kuzingatia upanuzi, kwa maana ya kwamba tutajenga barabara ambayo itakuwa ina njia mbili za kutoka Kongowe au lakini vile vile kutoka Mbagala zitakuwa na njia mbili, kutakuwa na njia nne, lakini vile vile kutakuwa na njia za pembeni ambazo pindi pale zitakuwa zinatumika kwa wakati huo, lakini katikati tutakuwa na eneo la mabasi yaendao kwa kasi, lakini hiyo sio sehemu ya mradi huu, lakini ni kwamba barabara hii itapanuliwa, itakuwa pana zaidi, na mkandarasi anayetekeleza mradi huu ni kampuni ya Stecol Corporation kutoka China kwa gharama ya shilingi bilioni 54.5. Na tarehe ya kuanza mradi huu ilikuwa tarehe 19 mwezi wa 8, na mimi leo nimeona kwanza nifanye ukaguzi wa mwanzoni kabisa ili kujihakikishia kama kweli amekuja site na sio kuja site tu mkandarasi, kwa sababu pia ninajua kwamba umuhimu wa barabara hii kwa wananchi wanaokwenda kusini na wanaokwenda mikoa ya pwani kuelekea Mkuranga na kwingineko. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba katika hatua hizi za mwanzo mkandarasi anakuwa ameanza kuleta vifaa na wataalamu wake kama hivi tunavyowaona, na ili kuhakikisha kwamba kazi inaendelea. Na hivi sasa mkandarasi ameshatayarisha mpango wa utekelezaji ambao tunaupitia, na yuko katika hatua za kuleta vifaa na wataalamu, yani tunaita mobilization. Na tumemsisitiza wakati tukiwa naye katika kikao ofisini kwamba ahakikishe kwamba anafanya mobilization au kuleta wataalamu na vifaa kwa haraka zaidi ili mradi uende kwa kasi na hivyo kusiendelee kuwa na msongamano katika eneo hili. Mradi huu utakamilika katika siku 450, yani miezi 15, na mwezi wa 11 mwaka 2026 kutokana na mkataba mkandarasi atamaliza. Kwa hiyo sisi tutaendelea tu kuweka msisitizo kuhakikisha kwamba mkandarasi afanye kazi kwa speed ile tunayoitaka sisi, lakini vile vile kwa viwango ambavyo tunavitegemea na wananchi wa eneo hili ambao kama mnavyofahamu hapo Kilimani kutokea Rangi Tatu kumekuwa ni kunaleta sana foleni baadaye baada ya mwaka mmoja, na tunapenda sana kushukuru serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha za haraka ambazo zimeweza kumpata huyu mkandarasi ambaye anakamilisha kufanya mobilization, yani kuja site kwa ajili ya kutekeleza huu mradi, na tumeshamlipa fedha za mwanzo zile za kuanza kazi tunaita advance payment, na tunategemea sasa yeye kutokana na mpango wake tutamfuatilia kwa karibu sana kuhakikisha kwamba anafanya kazi kwa vile tunavyotegemea. Ukweli ni kwamba lazima niwatoe wasiwasi ndugu zetu wa pwani ya mashariki ya bahari ya Hindi ya nchi yetu, yani mkoa wa Pwani, mkoa wa Lindi na mkoa wa Mtwara. Barabara hii ni moja kati ya barabara za muhimu sana katika uchumi na hawajatengwa. Huu ni mradi ambao sio huu, tuna mingine ambayo inaendelea katika ukanda huu ambao mingine inapata fedha za ufadhili katika mkoa wa Mtwara na mkoa wa Lindi, kwamba mradi huu tutausimamia kwa karibu na kwamba barabara hii ya kutoka hapa Dar es Salaam kwenda Lindi hadi Mtwara tutaendelea kuiongeza viwango na kuhakikisha kwamba kwa kuwa kuna ukuaji mkubwa wa viwanda, hiyo sio siri. Huku ndio eneo sasa hivi limeamka la viwanda kuliko sehemu yote nchini. Tutaendelea kujenga barabara ambazo zinakidhi viwango za kufanya biashara ya kutoa bidhaa za viwandani zinazotengenezwa katika mkoa wa Pwani na mikoa mingine yote ya kusini na pwani ya mashariki.
Mi kwa majina naitwa Engineer Alinanuso Lazeki Kiamba, meneja wa TANROADS mkoa wa Dar es Salaam. Tumepokea ziara ya mtendaji mkuu ambaye amekuja kukagua mradi huu. Tumepokea maelekezo. Sisi kama timu ya wataalamu tutakwenda kuwafanyia kazi ili tuweze kumsukuma mkandarasi huyu aweze kutekeleza mradi kwa kadri ya mkataba unavyotaka na kwa wakati ulivyo. Kwa kweli sisi kama wataalamu tunakwenda kumhakikishia mtendaji mkuu kwamba tutausimamia mradi huu ipasavyo kwa mujibu wa mkataba unavyotaka.